Lakini hawa ni wachezaji wa ligi kuu. Kwa hiyo nimegusa kidogo, lakini ilikuwa tabu sana kuupata. Sana. Yaani hasa Mwamnyeto ndiye aliyekuwa ananikaba mimi. Sasa sijagusa, yani nimegusa nilivyokuwa nakabana na mtu mwingine.
Sasa tano unawashia nyuma mwanangu.
Sasa si bora Mavunde kagusa mara ngapi? Hakuna. Penalti na mimi ningefunga sikupata, lakini kusema ukweli ni challenge nzuri kwa sisi veterans. Siku moja moja tukikutana na vijana wanatuchangamsha kidogo, maana wenyewe tukicheza tunabembelezana bembelezana, humu kazi kazi. Maana kuna sehemu mimi nilikuwa sifiki, naogopa vile viatu kisikia vinavolia pale. Sasa nikakosa usemaji hapo.
Wakazi wa Dodoma tumeona wamejitokeza kwa wingi kuja kwa ajili ya kusupport. Nini ambacho unaweza kuwaambia kama
Wakazi wa Dodoma waendelee kuunga mkono michezo. Dodoma hapa serikali tunajenga uwanja mpya. Mkandarasi tayari yuko site. Uwanja huu mpaka 2007 mwishoni utakuwa tayari. Kwa hiyo tutakuwa na Jamhuri, tutakuwa na uwanja mwingine, na nafahamu Dodoma jiji pia wanapanga kujenga uwanja mwingine. Kwa hiyo jiji hili litakuwa jiji la michezo, sio muda mrefu. Kwa watu wa Dodoma waendelee kuunga mkono michezo. Serikali itawekeza hapa, ni makao makuu ya nchi, hakuna namna ambayo hatuwezi kuendeleza michezo. Na kukitokea michezo kama hii tujitokeze kwa wingi. Manake Dodoma inatajwa kuwa moja kati ya maeneo ambayo hayana watu wengi wanaokuja kwenye mpira. Sasa tuwaoneshe kwamba hiyo sio kweli. Tuje tujae viwanjani, timu nyingi zianzishwe. Dodoma napo ina timu nyingi kama ilivyokuwa Dar es Salaam. Hili si jiji bwana. Kwa ni lazima na hapa na penyewe pawe na timu nyingi ambazo zinashiriki, na sisi serikali tutaiangalia Dodoma kwa jicho la pekee. Kwa vijana hii ni fursa. Mnaona hao wachezaji wa ligi kuu waliokuja wanacheza cheza hapa. Wengine wako timu Mwamnyeto, wengi sana wako pale. Kina Ezra, kina nani, wengi wako pale, sitaki kuwataja. Lakini kuna wachezaji pale wanalipwa mshahara mpaka milioni 20 kwa mwezi. Kwa vijana, kama mnachukulia poa michezo, michezo ni ajira, michezo ni biashara, ni kipato, ni uchumi. Kama mchezaji analipwa bado signing fee, analipwa kwa mwezi shilingi milioni 20. Ukicheza miaka yako 10 una shilingi ngapi? Hata mwaka mmoja, umesikia? Kwa hiyo ni biashara. Kwa hiyo vijana jitokezeni, chezeni, na kwa sababu hapa ni makao makuu mtaonekana. Maana vijana wengi wanadai kwamba tukicheza huko nje hatuonekani. Sasa huko Dodoma huko kwenye fursa. Au sio? Asante sana. Alafu pia pale nane nane kuna mkandarasi Mchina mmoja alituzingua, tumemtimua. Aliopo sasa hivi tunamalizia, tutakuwa na viwanja viwili vya mazoezi. Sawa? Kwa hiyo mkija pale tutawakia na mwalimu wa kuwafundisha. Hii ya timu Dodoma hii. Ya kwangu mimi hii hapa hii ya ndani.